Ukiona manyoya ujue kuku kaliwa. Hivi ndivyo unavyoweza kusema juu ya usajili wa Nelson Esor BULUNWO Okwa, Mnigeria mwenye miaka 25 anayecheza katika nafasi ya kiungo. Okwa kabla ya kutua Msimbazi alikuwa akikipiga na klabu ya Rivers United ya nchini Nigeria, ile iliyowatoa Yanga katika hatua ya mchujo klabu bingwa Afrika msimu uliopita. Okwa ni miongoni mwa wachezaji wachache sana katika ligi yetu watakaotumia miguu yote kusakata kabumbu. Takwimu za ligi kuu nchini Nigeria zinaonyesha kuwa Okwa msimu huu amecheza dakika 1731 katika mechi 26 kati ya 38, ikiwa ni sawa na wastani wa kucheza dakika 66.5 kwa kila mechi na kufanikiwa kucheka na nyavu mara 5. Labda nikiri tu kuwa Okwa ni miongoni mwa wachezaji machachari sana wawapo dimbani. Kupitia uchambuzi huu nitakwambia Okwa ni mzuri zaidi akicheza nafasi gani akiwa uwanjani. Lakini pia nitakwambia kwa Simba ya Zoran, Okwa ili awe na thamani anatakiwa kuchezeshwaje. Usisahau kupitia hapa nitakupa picha halisi ya vita ya namba ninayoiona kutokana na usajili wa Okwa Msimbazi. Kaa hapo hapo tena kwa kutulia, na ili kuhakikisha kuwa upitwi na chochote na kuomba subscribe kisha bofya alama ya kengele. SoccerData imejipanga kukushushia mawe ya kiufundi na kuisogeza timu yako karibu nawe. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Okwa dimbani. Uwanjani Okwa anacheza kama kiungo wa kati na ushambuliaji. Okwa ni miongoni mwa wachezaji wanaofiti zaidi katika timu inayomiliki mpira kwa kupiga pasi fupi fupi na kutawala eneo lote la uwanja, yaani total football. Kama ulitazama mechi ya Yanga dhidi ya Rivers United, klabu bingwa Afrika msimu uliopita, utakubaliana nami kuwa Okwa alikuwa ni mchezaji tegemeo zaidi kwa Rivers ukizingatia aina yake ya uchezaji na timu yenyewe. Kwa kumlinganisha Okwa akiwa dimbani ni kama Haruna Niyonzima anayetumia miguu yote na aliye chap zaidi. Okwa anapenda sana kugusa na kuachia. Okwa anapenda utawala wa mchezo. Okwa akitoa pasi chapu hujitenga ili kupokea tena. Haya yote huyafanya akiwa katikati mwa uwanja kama kiungo wa kati na ushambuliaji. Kwa pale Simba, Okwa anacheza nafasi sawa na akina Chama Clatous na Pape Ousmane Sakho. Katika mfumo wote unaohitaji kuanza na kiungo wa kati au ushambuliaji, basi Okwa anaweza kuchukua nafasi hiyo. Ubora wa Okwa. Kitu cha kwanza kinachombeba Okwa ni kunyumbulika. Jamani, kiungo bamia anaweza kufanya turning pande zote za dunia tena kwa mafanikio. Okwa ana acceleration nzuri akiwa katikati ya uwanja inayobebwa na uwezo wake wa kuficha mali mguuni. Lakini pia Okwa ni fundi mwenye uhakika wa kule anakopeleka mpira na kule unakotoka. Kutumia miguu yote kunampa option nyingi zaidi za kupiga pasi, lakini pia kupokea mpira. Hapa namaanisha kivyovyote vile mpira utakavyokuja ni lazima upokelewe vizuri na Okwa. Pasi ikija kulia anapoza na mguu wa kulia, pasi ikija kushoto anapoza na mguu wa kushoto. Okwa kwa kutumia miguu yote anaweza kusambaza mpira popote pale anapoona panafaa kwa mafanikio. Kimo chake cha ufupi kinamfanya Okwa kuwa na stamina ya kutosha. Kiufupi kabisa, Okwa akiwa na mpira kumpokonya ni kazi, lakini pia vita yoyote ya kutumia nguvu, hasa zile za bato za 50 kwa 50 ardhini, ni kazi sana kumshinda. Kiufupi, mchezaji yeyote mfupi ana nguvu nyingi zaidi chini ardhini kuliko juu angani. Okwa naye ni mmojawapo. Ukitaka kujua utamu wa Okwa, mkute akicheza katika timu inayopenda kumiliki dimba. Jamani, kama buibui hivi. Ule utando wake ndio pasi za Okwa. Okwa anajua kutawanya mali kila mahali. Unaikumbuka ile mechi dhidi ya Yanga? Rivers United walianza na mfumo wa 4-5-1. Ni mechi ya ugenini sawa, lakini walihakikisha wanajaza viungo wengi katikati ili kuwanyima Yanga umiliki wa mpira katika eneo hilo. Lakini pili ndiyo staili yao ya uchezaji, kwa maana kutawala katikati kwa kupiga pasi fupi fupi za one touch haraka haraka tena kwa kwenda mbele.
Katika mechi ile NelsonOkwa ndiye aliyevaa usinga wa unahodha huku jezi yake ikisoma namba 8 mgongoni. Okwa alikuwa ni miongoni mwa wachezaji walioisumbua sana Yanga kutokana na kasi yake akiwa na mpira, uharaka, usahihi wa mambo yake na uwezo wa kudribble na kupiga vyenga kwa mafanikio. Si hivyo tu, Okwa ni msikivu sana kwa maana mzuri wa kufuata maelekezo ya kocha. Licha ya mara nyingi kutumika katika kushambulia na kuiunganisha timu kupitia dimba la katikati, lakini kuna wakati husaidia ulinzi kwa kushuka katika dimba la chini na hata kuungana na kiungo wake wa ulinzi. Nafasi yake katika Simba ya Zoran Maki. Usajili wa Simba na kikosi chote kwa ujumla kina mawinga wengi sana, kuanzia kwa Peter Banda, The Wonder Kid, Jimson Mwanuke, lakini pia kuna Kibu Dennis, Okla, Sako ambao wote wanaweza kutumika kama mawinga. Ukitazama vizuri kikosi hicho utabaini kuwa kinawakosa wachezaji aina ya Clatous Chota Chama, kwa maana viungo wa kati Parcel. Ongezeko la Okwa maana yake Simba itakuwa na viungo wawili wakati. Kiujumla Okwa amekuja katika wakati sahihi, lakini pia katika timu sahihi, hasa kutokana na ufinyu wa wachezaji wanaocheza nafasi yake. Hapa namaanisha endapo kama Okwa atazichanga vyema karata zake mbele ya Chama, anaweza kujihakikishia namba katika kikosi cha kwanza cha Zoran Maki. Lakini pia Zoran anapenda mchezaji aliye straightforward, aliye haraka na aliye na uhakika wa vitu vyake, vitu ambavyo kwa Okwa vipo na vimetimia. Hiyo moja. Pili, Zoran hupenda kushambulia pembeni. Maana yake hawa akina Sako, Kibu Dennis, Dilunga na wenzie atapendelea sana kuwatumia pembeni kuliko katikati kutokana na kasi yao, bila kusahau acceleration kubwa. Hivyo Okwa kiufundi amepunguziwa utitiri wa kugombania namba katika dimba la kati. Tatu, timu ya Zoran inapenda kushambulia kwa kasi kwa kutumia vipindi vya mpito. Hivyo tarajia kuona Okwa akipata nafasi zaidi kutokana na kasi yake na uwezo wa kupiga pasi katika pande zote za uwanja. Akili ya Okwa iko faster kuskani kwanza maeneo ya karibu kabla ya kuangalia maeneo ya mbali. Kuskani karibu kabla ya mbali ndio kanuni ya msingi kwa kiungo wa kati kwa timu inayomiliki mpira. Kanuni hii imejijenga na kuwa sehemu ya maisha ya Okwa katika soka. Kupitia kanuni hii, Okwa atakuwa na faida zaidi katika mashambulizi ya kushtukiza. Mwisho kabisa, jamaa anafunga akitokea upande wowote wa uwanja. Akiwa kulia hufunga kwa kutumia mguu wa kulia na akiwa kushoto hufunga kwa kutumia mguu wa kushoto. Kutumia kwake miguu yote humfanya awe na nafasi nzuri ya kuufikia mpira katika maeneo mengi na pembe tofauti tofauti. Kwa hili jamani, exceptional. Udhaifu wa Okwa. Changamoto kubwa ya Okwa ni uwezo mdogo wa kushuti. Jamaa sio super shooter kabisa. Mashuti mengi huwa hayana nguvu. Vishuti kiduchu. Hii humfanya kutokuwa mchezaji mzuri katika mipira ya rebound ambayo huhitaji mashuti mwanaukome. Kwa nafasi anayocheza, laiti kama angekuwa na sifa hii, jamaa angekuwa mchezaji hatari mara tano na alivyo sasa. Lakini pia Okwa sio mzuri wa kuunga mkono mashambulizi ambayo hayajaanzia kwake. Hapa namaanisha Okwa hafanyi anticipation kwa kila mpira, kwa mipira ambayo haikupitia mguuni mwake ukilinganisha na ile anayoianzisha mwenyewe. Sijui hii kitaalamu niiwekeje, lakini hii huathiri kumalizika kwa shambulizi kwa kuweka mpira kambani. Lakini pia hupunguza idadi ya wachezaji katika boksi la mpinzani na hata kujinyima faida ya utawala. Changamoto nyingine kwa Okwa ni uwezo mdogo wa kushinda battles za hewani. Hii bila shaka huchangiwa na kimo chake, ambapo mipira mingi ya hewani huwa hana faida nayo. Lakini pia anapokutana na mpinzani katika mipira ya 50 kwa 50 hewani, lazima ashindwe kuumiliki mpira. Udhaifu huu hauwezi kurekebishwa kwa kiwango kikubwa kwa sababu ni matokeo ya maumbile na wala sio ufundi. Kabla ya kumaliza, acha niseme hivi. Soka la Simba linabadilika kila uchao. Kila kocha huja na mbinu zake. Kocha Pablo Franco yeye hakutaka kabisa kumiliki mpira. Aliabudu kasi na kushambulia kwa muda mfupi. Huyu wa sasa naye hataki kutumia muda mwingi kumiliki mpira. Hapa namaanisha Zoran huchukia sana wachezaji nare nare wanaopoza mpira na mashambulizi. Hii inamaanisha jamaa anataka kasi muda wote. Okwa ni aina ya mchezaji aliye flexible kwa maana anaweza ofa aina ya soka analotaka kocha. Hivyo wito wangu kwake ni kumsoma haraka na mapema kocha Zoran anataka nini na yeye afanye kama kocha anavyotaka. Hii itampa namba ya kudumu mbele ya waliopo.
Lakini pia lazima nikiri kuwa maendeleo ya mchezo wa mpira wa miguu duniani unapelekea makocha wengi kuamini sana katika sayansi ya mpira kuliko kipaji, kwa maana wanataka sana wachezaji wenye utii kiufundi, wanaofuata maelekezo na kufanya kama wanavyoagiza. Okwa naye ili aweze kuonyesha nini anaweza, ni lazima alijue hili somo kisha aishi nalo. Kwa leo acha niishie hapa, niambie, Okwa unadhani anaweza kuchukua nafasi ya Chama? Majibu yako ndiyo yatakayonisukuma ni kuandalia uchambuzi maalum juu ya Chama Clatous Mwamba Lusaka. Subscribe kabla ya kucomment. Hadi wakati mwingine, kwa heri.